Vipi mzee?
Oh, ngoja.
Kama kaa?
Good.
Naona umekaa nje mwenyewe. Yaani wewe unapenda maisha ya Kimarekani wewe? Hmm?
Unaambiwa hata kama huna kitu jichanganye.
Geti walu. Una muda.
Mbona mapema sana vipi?
Umetoka huko kuzurura zurura hapa, nilikuwa naingia mtaani hivi.
Eh.
Nachungulia hivi ndo nakuona.
Ah, nikaa nje kwanza hapa. Unajua siku zimebakia chache.
Kabisa.
Leo kama chungu cha ngapi? 20 na ngapi leo? Bado siku mbili kama sio moja.
Ah, ndo zinaisha.
Ala, mwezi wa Ramadhani unaisha.
Basi mimi hata nahesabu basi mimi sihesabugi mwanangu.
Uko sababu ufungi.
Ah, nafunga.
Ufungi.
Ah, kufunga nafunga.
Ufungi.
Eh.
Ufungi. Wewe toka tuache masiala. Toka lini umefunga hii?
Sisi siku mbili tatu za hapa hivi.
Wapi? Acha ujinga, acha ujinga.
Nimefunga kweli tena nakwambia.
Yaani katika watu nawajua kabisa kwamba kufunga hawezi wewe.
Sasa sawa, wewe mimi lini umeniona kwa ule mama pale kwenye ile grosa?
Ah, kwenye grocery unywi, lakini kuna sehemu unakunywa.
Sawa, kwenye ule mgahawa mimi nipo pale.
Wewe sasa hivi taarifa zako, mimi sijakuona.
Eh.
Taarifa zako nilivyozisikia.
Eh.
Wewe uko kwenye kile nini wanapahitaji pale Joka Market nini sijui uliko. Ndio uko pale kwenye kipabu kipya cha ule mtoto ana mandevu mandevu kafupi hivi.
Eh. Mimi nakaaga nje tu napigaga stori na wana, sio kama labda nakunywa.
Sio story, sio story bwege, wakati watu wanakuambia kabisa je, yuko ndani anakula shisha.
Haya, wewe wasikilize walimwengu.
Wewe vipi bwana?
Wewe wasikilize tu walimwengu.
Ah, sasa unafungaje alafu unaenda kukaa kwenye pabu kama ile?
Ah, so ndani, yani nipo nje na washikaji.
Na nani? Na nani pale nje parking? Wewe unakaaga na nani pale nje?
Sikuwa hapa hivi kuna kiduka fulani hivi.
Hakuna, kuna kimfereji tu pale. Huwezi ukakaa mferejini wewe ulivyo blandi.
Haya, haya baba.
Ila wewe mimi ninavyojua wewe una tofauti na Big Graph. Yaani kufunga nyinyi kwenu mwiko.
Bigi kazidi bwana, wewe usinifananishe mimi na Bigi bwana.
Ah, mama siala, mimi nimekaa hapa. Mimi leo najisikia vibaya. Umeona?
Kwa siku ndo zinaisha ndugu yangu.
Eh.
Sema afadhali. Kwa sasa inakuwaje?
Afadhali yake.
Si siku zinaisha.
Kwa afadhali yake.
Afadhali tukaribishe sikukuu hapa, mambo mengine yaendelee.
Eh.
Ujue mipango ipo mingi.
Ah, kwa mipango kumbe Ramadhani ilikuwa inaharibu mipango.
Sikukuu. Ah, sio kama Ramadhani inaharibu mipango. Yaani ujue watu mnapokuwa mnatumikia jambo kama hili, lazima mwisho wa siku mfanyaje?
Eh.
Mjipongeze. Kwa ndio maana nasema afadhali imeisha.
Eh.
Kwa sababu hata hivyo hii sikukuu kuna mipango mingi sana.
Wewe.
Yaani kuna
Wewe kumbe kuna mipango mingi na sikukuu.
Yaani kwanza nimeanza kutunza hela kwa ajili ya hiyo sikukuu. Kuna watu nimewaandaa special kwa ajili ya kuonana nao sikukuu.
Oh.
Sio, unanielewa? Kuna sehemu special kwa ajili ya kwenda sikukuu.
Sikukuu.
Yaani ni kufurahia tu kuondokana na mzigo fulani hivi ambao tumekaa kwa muda mrefu. Ah, we sikukuu hii mwanangu, sikukuu hii na vitu vingi.
Wewe ndo maana anasema ufungi.
Sasa kwa nini sifunge bwana na wewe?
Ramadhani mzigo?
Ah, yani hizi nani huyu?
Nini? Muone.
Yaani hizi
Unakaa kabisa unakaa unasema tu Ramadhani mzigo.
funga ndugu yangu.
Kama unadaiwa lipa. Kama unadaiwa.
Sasa umesikia? Wewe uko wapi? Ah, basi poa, ngoja nitakushtua kwa sababu kuna mtu nipo naye hapa tunajenga jenga kidogo. Eh. Ah.
Mambo ya sikukuu hayo.
So mgeni watu tu hawa.
Sikukuu hiyo.
Sikukuu. Sasa unajua kuna nini hizi wengine wanaitaga vacation.
Ah.
Kwa inabidi mtu unaandaa watu kwa ajili ya kuseti mipango, kwa sababu unapoenda inaweza ikawa ugenini. Si unajua sehemu za starehe hizi, sehemu za kutalii na nini inakuwaga mazingira ambayo sio umewahi kufika.
Kwa hiyo sawa. Wewe Idi unaswali wapi?
Ili yani sikukuu mimi natoka
Idi unaswali. Yaani ndio unaenda kuswalia wapi?
kuswali. Sehemu yote ya karibu taangalia, lakini ila yani mimi sikukuu inapofika mimi lazima nitoke. Yaani siwezi kukaa mtaani eti niwe mtaani kabisa na kuona wewe sijui namuona nani. Na mipango mingi mwanangu. Mimi nishamaliza kufunga pale. Leo nishamaliza funga yangu, kesho vilago batani.
Kwa utaswali.
Kuswali.
Swali ya Idi.
Nitaswali.
Ah, unajua unavyoongea unajua hata kanzu utakuwa hujanunua bado ya kuswali ya Idi.
Kwani Ah, kanzu sina, ndio kanzu bado sina.
Unaona, ila hela ya vacation unayo.
Ile nimeiandaa kabisa.
Hela kuwalipa watu waje muenjoy unao. Hela kutumia sikukuu unayo.
Sasa si nimeiandaa, hiyo nimeiandaa kabisa.
Sadaka ulioiandaa kwa ajili ya Idi.
Sadaka.
Eh.
Sadaka vipi? Mimi si nimeshafunga ndugu yangu, nimeshatubu au?
Sawa, umefunga kipindi hiki cha Ramadhani, tunatoa sadaka. Wewe sadaka gani umeiandaa? Au labda kupitia wewe wangapi watafurahi siku ya Idi?
Wengi sasa kama hao nawaalika si watafurahi bwana ndugu yangu wewe.
Sio hao mashetani wenzio unaenda nao vacation kunywa pombe, kufanya zinaa, sio hao. Yaani nazungumzia watu ambao wanaweza wakaenjoy kupitia wewe, funga yako, sadaka yako, wao wakaishi vizuri. Nikisema wanaishi vizuri na maana wao hawajiwezi, na huenda hata Idi isiwe njema kwao. Kwa hiyo kupitia wewe waenjoy.
Yaani mimi bana wewe mimi sijakuelewa. Kwa hiyo nataka kusema yani mimi nianze kupita sasa barabarani wale wanaokaa naomba omba wale ndo nianze kuwa nanilia au?
Sio hao. Sio hao. Wale wanaokaaga barabarani wengi wezi. Yaani wanaokaa barabarani ni 10 kwa mmoja ambaye ana shida na msaada kweli. Usiwaone wale wanaokaa na watoto wafanya biashara. Mtoto anaenda kuchukuliwa kwa mtu 15,000 kwa siku mpaka 30,000. Mtu anashinda na mtoto kutwa nzima, gharama yake maziwa tu. Au kuna muda unakuta hadi mama mwenyewe naye anakuwa barabarani anamnyonyesha mtoto wake. Sadaka nazungumzia mimi, mtaani kwako wapo watu wasiojiweza na unawajua. Yaani vipato vimetofautiana. Yaani unajua kabisa hapa nikienda kwa mama Ambiliki nikimpelekea kilo 5 ya mchele, nyama kilo 1, mafuta nini lita 1, vitunguu sijui nini, huyu ameenjoy sikukuu na familia yake. Msaada tosha. Tukapo naangalia mwingine nani?
Sasa baba, yani wewe mfikiria mimi niseme nianze kuwapa majirani wote mchele huu mafuta, sina kwa UNICEF hiyo.
Sio majirani wote, yani sio majirani wote, na hata kama inawezekana kwa majirani wote fanya. Sasa kama umeandaa ratiba kwenda vacation, ulishindwa vipi kuandaa hata milioni 3 kusema hii kwa ajili ya mtaani kwangu wasiojiweza? Uone kama ungebarikiwa.
Kwa hiyo ndo inavyokuwa hivyo, si ndio?
Yaani lazima utoe sadaka, inakuwa funga sasa haina maana yoyote. Wewe umefunga siku 30, alafu hapo hapo unataka uende vacation, mkanywe, mkafanye zinaa. Sadaka gani unatoa? Unaenda kuswalia Idi wapi? Hujui.
Sasa sikukuu, wewe usichoelewa nini nanga?
Swala la sikukuu ni siku muhimu. Sikukuu ni siku muhimu. Umuhimu huo umetokana na nini? Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Sasa kama ukufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, umefanya jema lipi ukiachana na kufunga? Umewasaidia watu wangapi? Hiyo siku na kwa kina nani nayo inaweza ikawa kuu kama kwako? Yaani wewe kipindi unafurahi umemwangalia jirani yako kweli anafurahi? Kwa sababu vitabu vimeandika kama tunashindwa kupendana sisi kwa sisi, na maana tuwezi tukampenda Mungu tusimuona. Ina maana lazima uhakikishe jirani anafurahi, ndipo na wewe ufurahi.
Ah, sasa kama hivyo bora hata ningekuwa na familia, ningesema mimi nakaa pale mke wangu namwachia chochote kitu, anapika pika atagawa.
Hao waliokuzunguka ndio familia tosha.
Mimi naishi mwenyewe bwana nanga, kwani wewe hujui? Mimi pale nimepanga chumba cha peke yangu, sasa pale mimi namsaidia nani?
Kuna majirani hakuna?
Wapo.
Sasa ndio hao wanahitaji msaada wako.
Nanga bwana, nanga wewe. Wewe haya mambo umeyajulia wapi bwana? Wewe unataka kunichuza, mimi nishakuona wewe.
Sawa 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 sawa.
Wewe unataka kunichuza wewe. Yaani mimi hela nilojichanga tena nianze kuwapa watu rafiki yangu.
Ndio, ndio. Kwa umejichanga kutumia shilingi ngapi?
Mambo gani haya? Ha?
Umejichanga kutumia shilingi ngapi?
Ah, sasa kama hiyo nanilisi 300,000. Hiyo vacation 300,000 kwamba nikienda hivi nikimchukua na nani Nasra we na nani na wenzie kitu kama tano fulani hivi pamoja na haya matumizi, yani hemna kitu. Mimi nimejipanga, usichukulie poa, wewe utaona picha
Aya, inapotea sasa. Inapotea sasa. Unakuwa umefaidika na nini?
ipotee na mfunga mtu ipotee wapi?
Yaani kama hivi tunavyoongea unarudi milioni haipo.
Pale mtaani? Ah, we watamtambua, haki ya Mungu.
Mungu ana majaribu yake, kwa sababu haiwezekani wewe akupe kipato ambacho unaenda kutumia tofauti.
Angu nakuwa kama unaichulia safari yangu.
Mimi sichulii safari yako, ila mimi nakuelekeza unakosea. Yaani mtu umetoka kufunga moja kwa moja, hakuna jema lolote ulofanya. Ukiacha na kwanza uko unafunga. Yaani wewe uko unafunga, yaani at least umeona kama hapo umefunga. Unaenda kununua majuzuu, unapeleka madrasa, Unaenda kununua kanzu kadhaa, unazipeleka tu madrasa. Bwana, ama unaona hapa haiwezekani, unaenda kununua hata zulia. So, mfano una milioni 1 sina ngapi? Kanunue zulia hata la 300,000. Unapeleka msikitini.
Sasa bwana, naona hali ya hewa ishaanza kubadilika hapa, ngoja niwahi nguo zangu nje pale. Ila hilo swala nitazingatia.
Sawa. Hivyo, na vacation. Haya, sawa.
Sadaka hizo hata wewe utatoa.
Hata na maajabu.